Letu Mwokozi, kwenye uamsho huu, unapoamsha kanisa, uanze na sisi.
Niamshe
Niamshe Yesu, niamshe Bwana, kwani moyo wangu umelala sana.
Bwana,
Ombi langu Mwokozi, kwenye uamsho huu, unapoamsha kanisa, uanze na mimi.
niamshe
Niamshe Yesu, niamshe Bwana, kwani moyo wangu umelala sana.
Bwana.
Ombi langu Mwokozi, kwenye uamsho huu, unapoamsha kanisa, uanze na mimi. Ndoa ni jambo takatifu, tena taasisi ya ajabu, ilianzishwa na Mungu Baba kwenye bustani ya Edeni. Ilianzishwa na Mungu Baba kwenye bustani ya Edeni. Ndoa ni jambo takatifu, tena taasisi ya ajabu, ilianzishwa na Mungu Baba kwenye bustani ya Edeni. Ilianzishwa na Mungu Baba kwenye bustani ya Edeni. Adamu akalazwa usingizi, kisha akatolewa ubavu, ukafanywa mwanamke, wakawa mwili mmoja. Adamu akalazwa usingizi, kisha akatolewa ubavu, ukafanywa mwanamke, wakawa mwili mmoja. Waliishi kwa kupendana, waliishi kwa kupendana. Bwana na bibi harusi leo mmeunganishwa na mmekuwa mwili mmoja, na leo mmeunganishwa na mmekuwa mwili mmoja. Bwana harusi umempata mke wa ujana wako, ukampende ukamtunze siku zote za maisha yako. Bibi harusi umempata mme wa ujana wako, ukampende umuheshimu siku zote za maisha yako. Bwana harusi umempata mke wa ujana wako, ukampende ukamtunze siku zote za maisha yako. Bibi harusi umempata mme wa ujana wako, ukampende umuheshimu siku zote za maisha yako. Leo nanyi mmetimiza agizo lake Mungu wetu. Tazama jinsi ilivyo vyema watu waishi kwa kupendana. Tazama jinsi ilivyo vyema watu waishi kwa kupendana. Leo nanyi mmetimiza agizo lake Mungu wetu. Tazama jinsi ilivyo vyema watu waishi kwa kupendana. Tazama jinsi ilivyo vyema watu waishi kwa kupendana. Ikitikisa ndoa yenu, Yesu kweli atatuliza. Yenu kubwa iwe maombi, msisikilize wapambe. Ikitikisa Ndoa yenu, Yesu kweli atatuliza. Yenu kubwa iwe maombi, msisikilize wapambe, mkaishi kwa kupendana, mkaishi kwa kupendana. Bwana na bibi harusi leo mmeunganishwa na mmekuwa mwili mmoja, na leo mmeunganishwa na mmekuwa mwili mmoja. Bwana harusi umempata mke wa ujana wako, ukampende ukamtunze siku zote za maisha yako. Bibi harusi umempata mme wa ujana wako, ukampende umuheshimu siku zote za maisha yako. Bwana harusi umempata mke wa ujana wako, ukampende ukamtunze siku zote za maisha yako. Bibi harusi umempata mme wa ujana wako, ukampende umuheshimu siku zote za maisha yako. Ikitikisa ndoa yenu, Yesu kweli atatuliza. Yenu kubwa iwe maombi, msisikilize wapambe. Ikitikisa ndoa yenu, Yesu kweli atatuliza. Yenu kubwa iwe maombi, msisikilize wapambe, mkaishi kwa kupendana, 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 mkaishi kwa kupendana. Tumesafiri sana kwa mwendo ulo mrefu, na mapambazuko nayo yako karibu. Usiku na waisha, ni karibu tutafika. Usiku na waisha, ni karibu tutafika. Tumesafiri sana kwa mwendo ulo mrefu, na mapambazuko nayo yako karibu. Usiku na waisha, ni karibu tutafika. Usiku na waisha, ni karibu tutafika. Amkeni, karibu tutafika. Kituo cha mwisho karibu na nyumbani. Amkeni, karibu tutafika. Kituo cha mwisho karibu na nyumbani. Nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu. Tukitazama ramani, karibu tona nchi iliyo nzuri inapendeza. Usiku na waisha, ni Karibu tutafika, usiku na waisha, ni karibu tutafika. Tukitazama ramani, karibu tuona nchi, nchi iliyo nzuri inapendeza. Usiku na waisha, ni karibu tutafika. Usiku na waisha, ni karibu tutafika.
Abiria,
Amkeni, karibu tutafika.
Kituo
cha mwisho, karibu na nyumbani.
Abiria,
Amkeni, karibu tutafika.
Kituo
cha mwisho, karibu na nyumbani. Nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu.
Abiria,
Amkeni, karibu tutafika.
Kituo
cha mwisho, karibu na nyumbani.
Abiria,
Amkeni, karibu tutafika.
Kituo
cha mwisho, karibu na nyumbani. Nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu, nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa Baba yetu. Miguuni pake Yesu kuna amani, mikononi mwake Yesu kuna usalama, kifuani pake Yesu kuna utulivu. Njoo kwake Bwana Yesu